Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction. Ambapo hapa tunaongelea mambo ya ujenzi na once more nataka niwashukuru kwa ile support mnayonipea. So I'm still Malava Kakamega kwa ile project tulikuwa tunafanya renovation na roofing na imeendelea, and now nataka tuonyeshane zile progress inaenda. This is how a perfect job is done. So tulianza roofing na roofing huwa tunaanza na framework kwanza, tuweke mbao vile nilikuwa nimeonyesha in the initial video. Tuanze na mbao, na hizi mbao huwa ziko na sizes. Kuna mbao za 4x2 ndio hizi, mimi sitachoka kuwafunza. 4x2 ndio zinatengeneza zile trusses ama foundation ya roof. Trusses ndio ile a triangle shaped thing ambayo huwa inashikilia mbao zingine na inasaidia kuleta sura za roofs kwa nyumba ili nyumba iweze kuwa maridadi. Nyumba wakati inapojengwa, roofing nilisema inaenda na ukuta. So kuna ukuta unaweza jenga ikiwa ni single, just a rectangle, inaweza leta roof. Kuna ukuta unaweza jenga iingiane na nyumba zingine na ikatae kutoa roof mpaka uifanyie marekebisho, a little extension ama whatever to make sure it suits the required roof on that house. Kwa mfano like this one, that's why nilisema ukifanya extension kwa plan ambayo ilichorwa ama upunguze, make sure you do it professionally, una consult yule ambaye atashughulika to make sure tunapata the required result. Kama hii, kuna hapa mahali hii kona, taangalia Ken nimei extend nikaileta nje somehow. Hii yote ilikuwa ni kuwafikia matokeo. So here tutaweka column, hii sehemu iko na hii miti to make sure itawekewa grill, inaweza kuwa nyumba ya generator, na kama unapenda umbwa inaweza kuwa shelter ya dogi hapo mzuri, tutatengeneza hivyo. So we have been doing this roofing. Sasa tulikuwa tunafanya polepole because tulikuwa tunafanya renovation the other side, but usually Ken huwa ni a chap chap man, lakini sasa hii nilienda polepole ili niweze ku accommodate na hii kazi ingine ya renovation. As you know, huwezi jenga ukuta na unaweka mbao the next day, so ilikuwa naenda polepole hapa pia pakikauka. So hii area imeisha. Kwa ile video ya kwanza, some of you are saying that the roof is low. Ni ile positioning nilikuwa nimesimamia nikichukua that video ilikuwa inaonyesha iko low. Hii nyumba, this is a high roof and I have the experience in these things, so siwezi tengeneza nyumba ambayo haijafiki kiwango. Roofing is determined in degrees and this is 38 degrees. Kama mnajua, kuna ile kitu inaitwa 45 degrees, okay? We have 360 and 45 degrees. 45 degrees is a sharp corner. For drivers, you know what it means by 45 degrees. Inafunzwa pale driving school. So hii inatoka kwa ile sharp ya 45 degrees with just 7 degrees. So this is 38 degrees. Kitu tu kidogo ikuwe 45 degrees. But I'll be demonstrating that sometimes later, lakini hiyo nayo inafaa sana kwa wale wanafunzi wale wako intern wanataka kujua mambo ya roofing angles, pitch angles. I'll be teaching about pitch angles. So iko hapa, na vile nilisema hii nyumba ikiwa na hizi kona mingi inaleta kazi yake inakuwa maridadi. That's what tunaelekea hapa, tunaelekea kwa huo umaridadi. Hivi tu karibuni itakuwa inaonyesha hiyo sura, na hii nyumba iko na different sides za kusimama. Kama huko nimesimama kwa ile side imeteremka, so huwezi iona vizuri, but what I know, everything I'm doing it vile iko desired. With the experience I have in this sector, I've been doing it for the last 17 years. I know what is best for every house, for every client. So siwezi fanya kitu haifai. Hizi ni timbers. Hii nyumba imechukua a lot, it has consumed a lot of timbers. Hata we had to do some addition kwa zile ambazo client alikuwa amepasua initially. Hii inatumia 3000 feet, 2800 feet za 4x2. Alafu inatumia 3x2 1500. 2x2 inachukua 2200.
So this is a very very mega house, na tunataka kutumia mabati ya MRM. MRM ndio tunataka kuweka hapa. So ndio hii ukiangalia niko hapa. So from this angle ndio ilikuwa inaonekana fupi, but hiyo nyumba it's very tall. Kutokana hiyo pitch yake kwa ile standard roofing ile yenyewe ya wazungu ile tuliletewa kitambo. By the way, hata si vizuri kuonyesha kwa nyumba zingine, but a standard roofing ile tulikuwa tunafanya like hii iko hapo chini ya box profile, hiyo ilikuwa inatumia a quarter of the width. For instance, kama a width imekuwa ni 10, then a quarter of width it was 2.5. So hii tunaweka hiyo width, we multiply the width by 3 na tunaipata to get a high roof. And good thing about high roof nilisema, one, the work becomes beauty; two, ina avoid any leakages. Yani chances of a house leaking are very minimal. Na unajua house leakages, those are man-made errors because leakages don't come from the company. Hizo ni man-made errors. Factory errors ni kama hizo fading, hizo rusting, those are factory made errors, but leakages are man-made errors. And the reason why Ken is here is because Ken is a leakage free. Totally leakage free fundi. So nimepanda juu mimi nayo, unajua mimi ni mwenyewe. This is my job. So at times huwa nafanya nikipanda juu because hautajua kitu inatendeka hapa juu ikiwa wewe ni office fundi. Me am not an office fundi, mi nafanya kazi mimi mwenyewe na napanda mimi mwenyewe kwa site. So hapa ni juu ambapo nilipo, we are doing the artwork. Hii yote leo nawafunza kabisa. Hii yote inatokana na zile corners huwa tunaweka kwa hizi nyumba. So wakati nyumba inajengwa ikiekewa kona, though mabati itakatwa katwa, but the outcome will be beautiful. So don't just build. So unaona hii side, hii haikuwa na kona mingi, ndio hiyo unaona mbao zimelala tu. To avoid a boring structure, tuiwekee hizi corners. Tunaongeza urembo, nyumba inakuwa maridadi na ya kufana. So mimi nikitoka kwako, when I build your structure, nikitoka kwako bana, I want that structure to be the talk of that area, like this one. Sasa hapa, hii sasa ndio talk of this area. Hii nyumba hii ndio inataka kucolonize nyumba zote zenye ziko hii area. Hii sasa ndio inataka kubakia the ruler of the roofing ya hii area. So for the smart result, you need quality materials. One, two, you need a quality fundi, and three, you need good timing because unaweza tengeneza hizi mbao zako na zika take a long time na zikafanya nini, zikaoza. Like these ones zilikuwa zimekaakaa, some of them zilikuwa zimeanza kuchange, so we had to isolate the good ones from the bad ones. So if you want to store timbers very well, lazima uzitengenezee shed. Ukishazitengenezea shed, uzistore in a way that hakuna maji ama ile damp itakuwa inakaa in between the timbers. Ikikaa in between zinaanza kuoza, na pia mchwa ikipata chance ikizivamia inaanza kuzikula. So when your timbers are stocked with a limited time, usiweke mbao more than one year. Hizo kuna ile tear and wear. So zikiwa hapa juu ya nyumba huwa zinachomwa na jua, na jua unajua ni one means ama one mbinu moja ya storage, sababu hata mahindi ukitoa kwa shamba unaziweka zichomwe na jua ndio store. Hiyo inazifanya zinakuwa sawa. So hizi tumeziweka, we have done it perfectly. Hii nyumba imesimama, my friend, na hii nyumba ikiisha italeta hapa picha hii italeta, this one will bring spectators bwana. It's because Most of you mnajenga ndani na ndani ndio kuna shamba, but ingekuwa hii iko kwa lami hii, hata mngepita na magari mkisema yenyewe hii ni kitu mabere. So when building tuna consider hizi vitu tunaitwa tie beams. Hizi za juu, by the way, hizi nilisema ni purlins. Purlin are parallel lines running, zile ambazo zinasaidia kuhold mabati, na hizo mabati za tile series huwa zinataka vitu zimewekwa pamoja ili kusaidia. We have collar ties, we have the king post, we have the rafters and we have the tie beams. Tie beams are these long timbers zile ambazo zinatoka huko hivi zina connect the wall, they make your house firm. Hizi ndio ukitaka kuweka ile water tank juu ya nyumba unaweka hapa katikati, na nilisema hiyo inawekwa kwa corridor so that in case ikuwe na leakage kwa bahati mbaya, because everything you leave a door for in case. In case kuwe na leakage, ina leak kwa corridor, na wakati wanafanya wiring wanajua karibu na hiyo tanki wire hazipitishwi. So another good thing about hizi timbers hizi za 4x2 ni zitasaidia kuhold zile blundering, zile mbao za ceiling, na zikisha hold ceiling haiwezi anguka, na hata ule mtu wa kufanya wiring akikuja anafanya kazi yake vizuri. So here hapa ni kila kitu iko defined vizuri, tunaifanya tukipanga to make sure kila mambo ina move sawasawa. So I'm here again, I'm doing this job, I'll be putting here mabatis na zile accessories zote za mabati. Kuna valley caps, kuna ridges, kuna barge board. I'll be showing you the work of barge board, how is used, how it was designed. Hiyo yote ni ku make sure the structure is good. Unaona hii? This is the artwork. Hii ndio CBC watu wanasoma. This is the artwork we are doing. So it's here. This is what we are doing. Na we are doing it perfectly and nicely. Na hii yote ni skill. Without a skill you can't do this. So it is here. Let me continue. Nachapa kazi. Ukiona nimenyamaza sometimes huwa niko busy. I have to make something itoke ndio pia nikuonyeshe. Siwezi kuwa naleta video daily. Mimi nitakuwa na work saa ngapi? Na work ndio nilete video. Sawa sawa. Okay, so I'm here. Let me continue. Tuone vile Mungu atatujalia tufikie. By hoping so, tunajua tutafaulu. By the way, I would encourage all of you, just believe that there is something called God. The way you believe you have brain and you have never seen your brain, but you believe you have brain. Just believe there is God who is just yule ambaye ana make sure umeamuka na umelala salama. Siasa mingi, argument about God, wachana nayo. Just believe kwa dini yako kwamba kuna mtu anaitwa Mungu na ni Mungu anatuwezesha kufanya mambo yote. So if you believe kwamba kuna Mungu na atakuwezesha and you make an effort, Mungu atakusaidia na effort zako zitatimia, na pia wewe utakuwa na nyumba kama hii. Ukipata hii nyumba, mimi naye nimepata kazi. So thank you all, muwe salama na tuchape kazi. Mungu awape pesa, tuchape kazi. So let me continue as we shall meet in the next video of this project vile itakuwa inaendelea. Thank you all, be blessed.